Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia pamoja na kumsalimu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ikhwata al-iman, tunaendelea na majawabu yetu ya kielimu dhidi ya watu wa batil na watu wa bid'a kutokana na shubuhati ambazo wanazileta dhidi ya maulama wa ahli sunnati wal jamaa, na hilo ni kwa sababu ya chuki walizokuwa nazo. Kijana asiyekuwa na maarifa, mkurupukaji, mkimbiaji wa mjadala, mkufurishaji mkubwa, Wahabi Haji Upepo, adana Allahu wa iyahu ila alhaqi, amekuja na mashambulizi makali dhidi ya al-Imam al-Alim al-Allama al-Muhaddith al-Albani rahimahullahu ta'ala. Kama nilivyotangulia kusema katika majalis zilizopita kwamba huyu kijana ni mkurupukaji, hana utulivu wala hana upole katika kuyaendea mambo ya kielimu. Akipitapita kwenye mitandao huko akaona kuna kitu kimesemwa kinachoonekana kama ni dosari kwa masalafi au maulama wa kisalafi, basi moja kwa moja hukurupuka na kuanza kuzungumza kabla ya kufanya utafiti wa kina juu ya hilo. Na ndiyo maana anapozungumza, kwa sababu anakuwa amekurupuka, hajajipanga kielimu, akija kujibiwa hutokomea na kukimbia na wala harudi kuja kujibu. Hiyo ni kuonesha kwamba amekurupuka tu kuzungumza hali ya kuwa hajajipanga kielimu na wala hajalifanyia utafiti wa kina jambo hilo ambalo kwamba amelizungumza. Na ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, at-ta'anni min Allah, kuwa na upole katika kuyaendea mambo, hilo jambo kutokana na Allah subhanahu wa ta'ala. Wala ajalatu min ash-shaytan, na kupupia, kuwa na haraka ya kuyaendea mambo, jambo hilo kutokana na shaitan. Haya tuliyasema katika majlisi iliyopita na tukampa nasaha kijana huyu, lakini hajazichukua nasaha hizo. Allah amuongoze katika njia ya sawa sawa. Kijana huyu amekuja na maneno ya Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala kwenye kitabu chake Sifatu Salati Nabii sallallahu alayhi wasallam, akayasoma maneno hayo kuhusiana na mimbar, ule msimamo wa al-Imam al-Albani rahimahullahu ta'ala kwamba mimbar inatakiwa iwe na ngazi tatu, na hiyo ndiyo sunna ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mimbari yake ilikuwa na ngazi tatu, na kwamba kuzidisha zaidi ya ngazi tatu kwenye mimbar hiyo ni bid'a. Al-Sheikh Al-Albani rahimahullah akasema ni bid'atun umawiyya, yani ni jambo ni bid'a ya Bani Umayya. Na huo ndio msimamo wake Al-Sheikh Al-Albani kama nilivyosema. Kwa hiyo kijana huyu akaja na maelezo haya, kisha akakurupuka kusema kwamba haya maelezo ya Imamu Al-Albani rahimahullahu ta'ala kwanza ni ya uongo, na pili haya maneno ni kumtia dosari au kumtukana Muawiya ibn Abi Sufyan radhiyallahu ta'ala anhuma, kama alivyoeleza mwenyewe baada ya kuyasoma maelezo yaliyo kwenye kitabu.
Hii kauli chafu ambayo moja kwa moja ameielekeza kwa Muawiya, tena ameielekeza kwa makusudi, kwa sababu yeye katuambia turudi kwenye Fathul Bari. Maana yake kishasoma kwenye Fathul Bari huko, kishasoma na aliona hili. Sasa alipoona hili kwamba Muawiya ndiye aliyeanzisha kuongeza ngazi kwenye mimbar, akaona ni uzushi tu, bila ya kuheshimu nafasi yake, bila ya kuheshimu ule ufahamu wake kama ni sahaba. Kisha mtu kama huyu anakuja anasema Mashia wanamsema vibaya Muawiya. Ni ipi hali yake huyu kwa Muawiya?
Sasa katika mambo ya kusikitisha ni kwamba huyu kijana inaonyesha kwamba anaghilibiwa na chuki katika nafsi yake dhidi ya ahli sunnati wal jamaa. Msimamo wa Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala kuhusiana na Muawiya bin Abi Sufyan unafahamika kwamba Sheikh Al-Albani rahimahullah anamzingatia kwamba Muawiya bin Abi Sufyan radhiyallahu anhuma ni sahaba mkubwa katika masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ni mtu bora, ni muadilifu, ni miongoni mwa masahaba waliobashiriwa pepo na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sawa, na wala hamtii dosari, bali inafahamika juhudi yake Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala, namna alivyopambana na shekhe wao, shekhe akina Haji Upepo, shekhe wao Hasan Sagaf, shekhe wao Hasan ibn Ali Saqaf ad-Dal al-Mudil, ndiye anayemtia dosari Muawiya bin Abi Sufyan na kumtukana, bali kumkufurisha, na asema wazi kabisa kwamba Muawiya ni mtu muovu, ni kafiri, munafiq na ni miongoni mwa watu wa motoni. Shekhe wao Hasan bin Ali Saqaf. Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala ndiye aliyepambana naye kihoja kumpinga shekhe wao kwamba hilo jambo si sawa sawa. Kwa hiyo inafahamika juhudi ya Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala katika kumpigania na kumtetea sahaba Muawiya ibn Abi Sufyan radhiyallahu ta'ala anhuma. Lakini haya yote ameyawacha, amekimbilia kwenye hili jambo ambalo kwanza hakulielewa na hakulifanyia utafiti wa kina, na kwanza kumtia dosari Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala. Kwa hakika ni mtihani mkubwa. Lakini pia kijana huyu ndo ili muone kwamba anaghilibiwa na chuki, na wala si kwamba anazungumza kielimu, bali ni chuki inayomsumbua dhidi ya Ahlus Sunnati wal Jamaa as-Salafiyun. Amewaacha mashia ambao wao ndo unafahamika msimamo wao kuhusu sahaba Muawiya bin Abi Sufyan, amewaacha bali anawatetea na kuwapigania kwamba hao ni Waislamu. Mashia ambao unafahamika msimamo wao ni kumkufurisha sahaba Muawiya bin Abi Sufyan radhiyallahu ta'ala anhuma. Yeye anawatetea vizuri na akiwataja, na si watu wa kawaida, bali maulama wa Kishia, akiwataja anawataja vizuri, walikuwa ni Waislamu, bali anawaombea rahma. Tumeelewana? Akina Khamenei, mnakumbuka kijana huyu alimtaja Khamenei, unaona, akawa anawashambulia Ahli Sunnati wal Jamaa wanapomsema vibaya Khamenei, sawa. Akina Khomeini akawa anawashambulia. Kwa hiyo alipomtaja Khamenei anamtaja kuwa ni Muislamu na anamtakia maghfira, wakati Khamenei anafahamika mawqifu yake na msimamo wake kuhusu Muawiya bin Abi Sufyan radhiyallahu anhuma, anamsema vibaya Muawiya bin Abi Sufyan, Allah amridhie. Ukirejea kwenye kitabu chake Al-Khawas wal Lahadhat al-Masiriya, ukurasa wa 67 mpaka 68, anasema wa ba'da an qama Muawiya biiqtisab al-khilafa, wa ba'da an qama Muawiya biiqtisab al-khilafa dhahaba ila al-Madinati al-Munawwara, na baada ya kusimama Muawiya, baada ya Muawiya kupora na kuiba ukhalifa, alikwenda Madina al-Munawwara. Waqad ra'ahu Sa'd ibn ibn Abi Waqas fi ihda almajalis yat'anu bil Imam Ali alayhi salam, na kwa hakika Sa'd bin Abi Waqas alimuona Muawiya katika moja ya majalis kwamba Muawiya akimtukana Ali bin Abi Talib. Fa akhadha Sa'd yadhkuru fadhail al-Imam Ali, Sa'd yakawa anataja fadhila za Imamu Ali. Falaanahu Muawiyatu, Muawiya akamlaani Sa'd bin Abi Waqas. Akaendelea akasema, alam ya'lamu qadra Muawiyata wa ailatihi wama fa'aluhu min fadhaiha fi tarikhi al-islami, kwani hawakutambua au hawatambui nafasi ya Muawiya, nafasi chafu ya Muawiya na familia yake na yale walioyafanya katika fadhaih, katika mambo mabaya, katika mambo machafu katika tarehe ya Kiislamu. Haya ni maelezo ameyazungumza Khamenei kwenye kitabu chake Al-Khawas wal Lahadhat Al-Masiriya. Lakini Haji Upepo anamzungumza Khamenei kwa vizuri, huyu alikuwa ni Muislamu na wanawashambulia mawahabi kwamba kwa nini wamseme vibaya Khamenei, kwa nini wamkufurishe? Tumeelewana? Lakini wakati akimtaja Sheikh Al-Albani rahimahullah anamtaja vibaya kweli kweli, kama vile si Muislamu. Kwanza Albani si Muislamu kwake. Albani rahimahullah si Muislamu kwa Haji Upepo, kwa sababu Haji Upepo ashasema kwamba mawahabi wote hawa wote wapuuzi wanaojiita salafia hawa ni washirikina. Kwa hiyo Albani si Muislamu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ndio mtaona kwamba huyu kijana anasumbuliwa na chuki iliyopindukia mipaka katika nafsi yake. Akina Khomeini ambao wanamkataa Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu ya kumchukia kwao Muawiya bin Abi Sufyan na Uthman ibn Affan, yeye Haji Upepo kwake hao ni Waislamu, anaotaja vizuri, tumeelewana. Lakini Albani ni mshirikina kwa sababu ni salafi na masalafi wote kwake yeye ni washirikina. Sawa. Al-Khomeini ambaye anasema nahnu na'budu ilahan, yani kwenye kitabu chake Kashful Asrar kama tulivyosoma katika majlisi iliyopita, anamkataa Allah, anasema sisi mashia hatumwabudu Mungu. Sawa, sisi mashia tunamwabudu Mungu ambaye naarifu anna a'malahu tartakizu ala asasi al-aql, tunajua kwamba matendo yake yanajikita kwenye msingi wa akili. Wala ya'malu amalan yukhalifu al-aqla, na wala hawezi kufanya mambo yanayokwenda kinyume na akili. La ilahan yabni binaan shamikhan min at-ta'alluhi wal-adala wat-tadayyun thumma yukhribuhu biyadihi wa yu'ti al-imarata liyazida wa Muawiyata wa Uthmana wa amthalihi. Kwa kifupi ni kwamba Khomeini anasema sisi hatumuabudu Mungu ambaye amempa utawala Muawiya bin Abi Sufyan wala Uthman, hatumuabudu Mungu huyo kwa sababu kwa kitendo hicho alichokifanya maana yake amefanya kitendo ambacho kinakwenda kinyume na akili, huyo atakuwa si Mungu wa kweli. Naudhu billahi min dhalik. Haji Upepo kwake yeye ili si shida wala si neno, sawa, wala si ukafiri huu, wala mwenye kuyasema haya hakufurishwi, ila Sheikh Al-Albani na masalafi ni makafiri na washirikina kwake yeye. Wala haula wala quwwata illa billah. Mtaona kwamba huyu anasumbuliwa na chuki katika nafsi yake. Sasa hebu tuangalie, kwani haya maneno Sheikh Al-Albani rahimahullah anaposema kuzidisha mimbar zaidi ya ngazi tatu ni bid'a. Je, kauli hii ni kauli ambayo ameianzisha Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala? Yeye ndiyo wa mwanzo katika hilo? Aljawabu la, jawabu ni hapana. Huyu kijana ni mjinga, alitakiwa afanye utafiti kwanza, aangalie Albani ndio kazusha kauli hii. Kwa hiyo kauli hii si kwamba imeanzishwa na Sheikh Al-Albani, bali ni kauli ambayo iko tokea zamani. Na jambo la kwamba kuzidisha mimbar zaidi ya ngazi tatu ni bid'a au sio bid'a ni jambo ambalo kwamba lina khilaf baina ya ahli ilmi tokea zamani, tokea zamani huko, tokea karne ya 4. Analijua hili huyu kijana? Bila shaka halijui. Kwa kama ni jambo limezungumza tokea miaka hiyo, wako maulama waliosema kuzidisha Mimbar au kurefusha mimbari ni bid'a, kama wako maulama tokea zamani, alitakiwa aanze kuwashambulia hao maulama waliotangulia. Subhanallah. Ukirejea kwenye kitabu Fathul Bari cha al-Imamu Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullah katika juzuu ya 8 ukurasa wa 242, anasema al-Imamu Ibn Rajab al-Hanbali, waqad adda ta'ifatun min al-ulama tatwil al-manabiri min al-bid'i al-muhdathati minhum Ibn Battah min ashabina wa ghayruhu. Anasema kwa hakika wamelihesabu kikundi cha maulama jambo la kurefusha mimbar kuwa ni miongoni mwa bid'a, ni miongoni mwa mambo yaliyozushwa. Miongoni mwao ni al-Imamu Ibn Battah al-Ukbari rahimahullah, ambaye ni katika ashabina, ni katika jamaa zetu mahambali, wa ghairuhu, na wengineo wasiokuwa yeye. Kwa hiyo kuna maulama au kuna kikundi cha maulama, si mmoja, wako maulama ambao wameeleza kwamba kurefusha mimbar ni jambo ambalo kwamba ni bid'a. Imesema kauli hii tokea zamani, na Ibn Battah al-Ukbari rahimahullah ni mwanachuoni wa zamani katika karne ya 4 huko, kabla hajajulikana Albani atazaliwa lini. Na hao maulama wengine, anasema Ibn Rajab, si yeye peke yake, wa ghairuhu, na wengineo katika maulama wa Hanabila wanaeleza kwamba kurefusha mimbari ni bid'a. Sasa ungeanza kuwashambulia kwanza hao, anza kusema kwamba al-Imamu Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullah naye ni muongo kwa kuyanukuu haya maneno. Tumeelewana? Subhanallah. Huyo kijana huyu ana matatizo kwa hakika, kijana huyu ana matatizo. Kwa hiyo kama Sheikh Al-Albani rahimahullah, yeye kwa msimamo wake, yeye kama alim mwenye kujitahidi, ameona kwamba hili jambo ni bid'a kama walivyoona wale maulama waliotangulia. Unakujaje kusema kwamba ni uongo huo? Mbona husemi kwamba Ibn Rajab al-Hanbali ni muongo kwa kuyanukuu haya maneno? Mbona husemi al-Imam Ibn Battah na maulama wa Hanabila wa zamani waliposema hivyo kwamba hao pia ni waongo? Shida ni kwamba huna adabu wewe kijana. Kwa hili jambo ni katika masala ambayo yana khilafu yatokea zamani, hayajaanza leo. Na wala kusema kwamba kurefusha mimbar ni bid'a wala siku mtia dosari Muawiya bin Abi Sufyan radhiyallahu ta'ala anhuma. Na ndiyo maana hakuna mwanachuoni yoyote sawa aliyesema kwamba hao maulama wa Hanabila waliposema kwamba kurefusha mimbari ni bid'a, tayari hao watakuwa ni wapumbavu, ni washenzi, wamemtukana Muawiya. Hakuna aliyesema hivyo. Ajabu uje kujitokeza wewe kasuku Haji Upepo leo uje unakuja kumsema Sheikh Al-Albani rahimahullah kwamba muongo au amefanya uongo, amemtukana Muawiya bin Abi Sufyan. Huyu hapa Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullah anayanukuu maneno kwenye kitabu chake Fathul Bari kwamba maulama wa Hanabila baadhi yao wasema kwamba ni bid'a kurefusha mimbar. Mbona hakusema kwamba wamemtukana Saidina Muawiya radhiyallahu anhuma? Mbona hakusema kwamba hayo maneno wanaposema kwamba kurefusha mimbari ni bid'a ni uongo? Mbona hawajasema hivyo? Kwa hiyo tatizo ni kwamba wewe kijana unakurupuka sana katika kuyaendea mambo ya kielimu. Mambo ya kielimu hayahitaji kukurupuka. Kwa hiyo kuwa mpole kama nilivyokunasihi katika majlisi iliyopita. Wallahu a'lam wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in.